Nyumba hapa tumeshamaliza.
Hii tayari na ile kule tushapita.
Ah, ile tayari kule hamna shida kule.
Yaani kazi ni ngumu hapa.
Hamna, sio ngumu bwana. Kazi ya serikali natakiwa ujitoe kwa moyo mmoja. Kama sisi tunavyofanya hivi kwa moyo mmoja. Ndo kazi ya kwetu sisi. Inabidi tufanye kwa moyo huu na kwa ushirikiano.
Mmoja. Mmoja. Kweli kabisa.
Kazi ya sensa ya mwaka huu sijawahi kuifanya, lakini ni ngumu.
Ngumu sana. Tena na changamoto. Wewe hujaiona? Ah, ina changamoto sana.
Lakini ndo kazi ya serikali, hatuwezi tukaizungumzia vibaya, lazima tufanye kwa moyo mmoja ili wananchi wapate maendeleo.
Kweli.
Najua wananchi wetu sisi wa taifa hili, bila maendeleo hatuendelei.
Kweli kabisa. Kabisa. Watu wenyewe wabishi.
Hii hapo mmeshaandika vizuri?
Mimi nishamaliza huku nime kila kitu. Wewe sina umeandika?
Huku nimeshaweka vizuri kabisa kwenye laptop.
Sasa hapa nyumba zilizobaki Zungu ni wapi vile?
Maimuna, yani nyumba zilizobaki ni huu mtaa wa nyuma tu hivi. Basi.
Nimechoka jua kali kweli yani.
Pole bwana.
Au wewe unaonaje?
Ndo kazi za serikali, ndo kazi za serikali hizi.
Basi hivi.
Rafiki.
Rafiki.
Habari ya saizi bwana?
Sidai.
Kwema.
Mzima.
Mama yora kwenya.
Kwema. Mzima.
Musima.
Unaenda wapi?
Anauza dawa, unataka dawa yake, dawa gani anaumwa?
Wewe umehesabiwa?
Anahesabiwa? Anahesabiwaje?
Ngoja basi mimi nikuelekeze. Mimi naitwa Zungu, ni mtu wa sensa.
Na mimi naitwa Maimuna, ni mtu wa sensa.
Sisi sote tuko pamoja. Kazi yetu sisi watu wa sensa ni kuhesabu watu. Wewe umehesabiwa?
Sasa serikali anahesabu watu namna gani?
Wewe unaishi wapi?
Wewe unaishi wapi kwani?
Mimi haziishi, ami anakaa popote. Mimi anatembeza dawa yangu, anahusia watu, ana matatizo.
Hizi ndo changamoto ambazo nilikuwa nakwambia.
Ana mchango wa tumbo, ana nini, anakupatia dawa.
Hasa hawa watu kama watu tunafanyaje?
Unajua hii changamoto tunakutana nayo kwa mara ya kwanza.
Ndio hii ambayo nilikuwa nakwambia hivyo. Hasa hawa Masai. Hao unawahesabuje hao?
Wewe tunamweka wapi?
Hao ndo wanaotuchanganya hawa. Alafu unahesabu hapa unaenda kukuta mwingine huko wanafanana sura moja. Sasa tunafanyaje?
Ndio maana unaweza washangaa umehesabu watu milioni 100, kumbe watu milioni 5 ambao ni Masai tumewaacha.
Kabisa. Sio wanaishi. Sasa tunafanyaje?
Kabila la ngoja kwanza. Unajua kabila la Wahadzabe walisema kwamba hawezi kuhesabia bila kupelekewa nyama eh? Sasa na huyu naye hii kabila huyu nao anatusumbua.
Sasa hawa.
Nya naona ananipotezea muda wangu. Kama anataka dawa anasema anataka dawa. Mimi ni anapatia dawa yenu, mimi anapatia dawa yote ya mchango wa kuongeza nguvu ya kiume, anawapatia dawa.
Hebu mpe elimu.
Hapana, sikiliza bwana Masai. Sisi kazi yetu ni kuhesabu wananchi kwa ajili ya maendeleo ya taifa hili. Umenielewa vizuri? Lakini pamoja na hayo inabidi na wewe tukuhesabu kwa sababu ni haki yako.
Sasa serikali ananihesabia mimi, ananipeleka wapi? Mimi ni mtoto, mimi ni mali ya serikali. Mimi ni mali ya asili, anahesabiwa ananipeleka wapi? Na gari serikali ananitambua. Ananipeleka wapi?
Sasa ndo anataka kujua Tanzania kuna watu wangapi ili hata ukija msaada au maendeleo yote ya kinchi na wewe unajulikana upo. Ndo kama hivyo.
Kwa maana anazungumzia sansia sijui sansa huko.
Sensa.
Ndio anazungumzia namna kuhesabia watu, akihesabu watu anajua dadri, azikuwa analetea ile mpunga, anakuja anagaia kijiji yote, ndio.
Ndio, ndio.
Ndio hivyo eti.
Niambie unaitwa nani?
Mimi anaitwa Single Leader Lonyo, narokea Kilombeja huko ndichi huko ndani.
Singo Kilembenyo.
Kilombenyo.
Na wewe andika huko.
Ndio jina lake
Singo Kilembe.
Kilombe
Leader Lonyo, Leader Lonyo.
Unajua, ngoja kwanza.
Lidoronyo.
Unasikia? Hii sensa ukihesabiwa ni kwa angalau hata kama wabunge wana bajeti yao bungeni, msaada ukitoka tu au mpungo ukitoka tu na wewe unapata kwa sababu umeshahesabiwa.
Naona pati.
Sha. Acha ama sawa. Mimi anakuja kuacha kurembea rembea mutani kuzunguka zunguka kulala magari anang'arwa na umbu mimi. Napata hela serikali. Ni hesabu hapo. Niko na watoto 7.
Watoto 7. Watoto 7. Singo Legejano ana watoto 7.
Lidolonyo, Lidolonyo.
Mtoto wa kwanza
Anaitwa nani?
Mtoto wa kwanza anaitwa Kibongonyo Singo.
anaitwa nani? Kibongo.
Hii changamoto hii.
Wa pili?
Mtoto wa pili anazaka na mama yao jirani. Hesabu hapo ina shida.
Zungu.
Anaitwa nani?
Hebu nini vizuri hapo?
Amesema Libolonyo Singo.
Lidolonyo.
Lidolonyo
Lidolonyo.
Yeah.
Sawa.
Singo, mtoto wa kwanza.
Sha.
Mtoto wa pili?
Ndio.
Mtoto wa pili nani?
Mtoto wa pili anaitwa Aika Maranyo Singo.
Kama Ranyo Singo. Watatu?
Hiyo umeweka?
Watatu anaitwa Fishi.
Watatu.
Singo.
Fishi singo. Fishi. Wanne.
Wawa Litolonyo Singo.
Walidonyo singo. Watano.
Watano. Akawa anasahau kidogo. Ni anakumbuka. Anapata Idrisa Litolonyo Singo.
Idrisa Lidoronyo singo.
Singo.
Wa sita.
Yazira bado eh? Yazira, inaitwa nani? Miembele Litolonyo Singo.
Miembele Lidoronyo singo.
Sasa we Masai una watoto wa kike kweli wewe?
Tena changanya umomo au hajasikia.
Hayo majina.
Haika, haika.